Is about the Word of God.
Somo letu la leo ni neno la Mungu.
So we are going to learn
Tunaenda kujifunza
what are the meaning of the Word of God
nini maana ya neno la Mungu
and why the Word of God and how we can differentiate the Word of God from other words.
na kwa nini neno la Mungu na namna ya kutofautisha neno la Mungu na maneno mengine.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is our title today.
Ndio somo letu asubuhi ya leo.
So if you are writing, write that title so that you can go together.
Kama unaandika, andika somo hilo ili tuende pamoja.
And we have a lot of books how to see how the Word of God can be explained.
Na tuna maandiko mengi ambayo yanazungumzia neno la Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
John chapter 1. John chapter 1, from the first verse,
Yohana sura ya kwanza, sura ya kwanza,
from the first verse up to 10.
sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka sura ya 10.
The Word of God says that in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Biblia inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwepo na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu.
Second verse.
Mstari wa pili unasema alikuwepo hapo mwanzo na Mungu,
He was in the beginning with God, and without him was not anything made that make.
na bila yeye hakuna kilichofanyika ambacho kilifanyika.
The third verse.
Mstari wa tatu, na vitu vyote vilifanywa kupitia yeye, na bila yeye hakuna chochote ambacho kilifanyika.
All things were made through him, and without him was not anything made that was made. Fourth verse.
Mstari wa 4, ndani yake kulikuwepo na huo uzima, na huo uzima ulikuwa ni mwangaza wa wanadamu.
In him was life, and the life was light of men. Fifth verse.
Mstari wa 5,
The light shines in the darkness,
mwanga ulimulika giza,
and the darkness has not overcome it.
na giza halikuishinda.
Where is Jesus?
Neno ni Yesu.
Word is the source of rightness.
Neno ni chanzo cha mwanga.
Word is the source for you to shine.
Neno ni chanzo cha wewe kung'ara.
Word is the rising point of a person.
Neno ni chanzo cha mtu kuinuka.
If you have a word, you have a light, you have a life, and anything can go
Ukiwa na neno, una mwanga, una uzima, na chochote kile kinaweza kwenda kwa sababu una neno.
because you have a word. And how we can differentiate the word of God from other words?
Na namna ya kulitofautisha neno na maneno mengine, tuna maneno mengi sana ya busara,
We have a lot of wise words, but we cannot compare with the word of God.
lakini hayalinganishi neno la Mungu.
We have a lot of things that are very wise to us,
Tuna vitu vingi ambavyo ni vya busara sana kwetu,
but we can't compare with the word of God.
lakini havilinganishi neno la Mungu.
A person who has a word of God is a person who has everything.
Mtu mwenye neno ni mtu mwenye kila kitu.
A person who has a word of God, he or she is intelligent about anything.
Mtu mwenye neno la Mungu ana hekima zaidi ya kila kitu.
A word of God is more than a talent.
Neno la Mungu ni zaidi ya kipawa.
A word of God is more than the natural ability of a person.
Neno la Mungu ni zaidi ya kipawa ambacho mtu anacho.
Na neno ni kuwa na maisha.
If you have the word, you have life.
And haya maisha ni Yesu mwenyewe.
And this life is Jesus.
Kwa unapokuwa unaishi, ishi kwa furaha kwa sababu unalo neno.
When you live, live happily because you have the word.
Kwa Ezekieli ilikuwaje?
If you, God said,
Mungu anasema hivi, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Ezekieli.
and the hand of God was Ezekiel.
Na mkono wa Bwana ulipokuwa juu ya Ezekieli,
When it was on Ezekiel, Ezekiel said,
Ezekieli akasema, Mungu naomba nitabirie mifupa.
God, may I prophesy to these bones?
Kwa neno akaanza kusema, enyi mifupa mikavu, anzeni kuinuka.
For the word, he said, you dry bones, rise up.
Ezekieli anashuhudia anasema hivi, mfupa kwa mfupa ukaanza kusogeleana, ikainuka jeshi kubwa.
Ezekiel was saying, a bone with a bone came closer, and it rose a big army.
Wewe nikwambie kitu kimoja, Mungu anataka useme neno.
Let me tell you one thing. God wants to speak a word.
Mwambie niko hapa, tende hili, nifanyie lile, nifanyie hiki, ninaendelea, ninashinda, ninafanikiwa kwa jina la Yesu, sasa na hata milele.
Tell him I'm here. Today, do this for me, do that. I'm going forward. I win. I prosper. In my name of Jesus. Today, forever.
That is the word.